Ama tukirejea katika surati Nur aya nambari 30 baada al-isti'adha wal basmala, yaqulu lana maulana qul lilmu'minin, ewe Nabii Muhammad, waambie waumini wa kiume, yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi miili yao, wastiri nyeti zao, dhalika azka lahum, hilo ndiyo takaso kwao. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, hakika Mwenyezi Mungu anazo habari za yale yote wayatendayo. Kwa hiyo amri ya kuhifadhi nyeti zetu imekuwa tofauti na nyeti za wanyama. Leo mbuzi nyeti yake ipo wazi, ng'ombe ipo wazi, mbwa na wanyama wengine iko wazi, lakini nyeti ya mwanadamu inatakiwa istirike na itumike mahala ambapo palipokuwa halali kutumika nyeti hiyo. Tofauti na wale ambao leo wanasema hayo ni matunda ambayo Allah kawapa bure, kwa hiyo na wao wana haki ya kuyatumia matunda hayo kwa kuyauza kwa gharama kubwa au kwa bei nafuu na kadhalika. Wako wengine ambao leo wanafanya maasi mbalimbali pasi na kujali kuihifadhi amana hiyo. Ndugu zangu, nyeti hizo ni amana, na kila mmoja wetu atakwenda kuulizwa juu ya amana hiyo, alihifadhi vipi na aliitumia vipi. Tambueni hiyo mikono tuliyopewa ni amana, miguu miwili ni amana, mikono miwili ni amana, ndimi zetu ni amana, na nyeti hizo ni amana. Tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah tulizitumia vipi amana hizo. Ndugu zangu wapendwa, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, asema waambie waumini wahifadhi, wainamishe macho yao, hao waumini wa kiume. Lakini katika aya nyingine anamwambia Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad, wa qul lilmu'minat, nasema uwaambie waumini wa kike, yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi vile vile nyeti zao. Kwa utaona amri ya kujihifadhi inatoka kwa wanaume na inakwenda pia kwa wanawake. Ndugu zangu wapendwa, kama qala sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, innama ju'ila al-idhnu min ajli al-basar, asema hakika imejaliwa yale masikio yale ni katika sehemu ambayo iliyokuwa katika macho, yani mtu anaungana kabisa macho yake na masikio yake. Wa khusu almu'minina ma'a tahrimi ala ghairihim, na kisha Mwenyezi Mungu amewahusisha waumini katika kuwaharamishia juu ya wengineo ili wasije wakaingia katika janga la zinaa, allati minha nadhar, ambalo zinaa inapatikana miongoni mwa mambo yanayopelekea zinaa ni kutazama. Ndugu zangu wapendwa, hatuna budi qul lilmu'minina, sema uwaambie waumini, ghaddu ay yaghuddu, kwa maana wainamishe, kwa maana wainamishe. Wa maana ghaddu albasar, na maana ya kuinamisha macho, itibaqu aljafani ala alain bihaithu yamna'u ru'ya, yani ni mtu kuyafumba yale macho yake akawa kaachia tu kile kifuniko, lakini akawa kaziwilia kutoona yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyakataza. Ndugu zangu wapendwa, kwa hakika kila mmoja wetu leo anajua kabisa Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuhifadhi miili yetu na tuinamishe macho yetu tusije tukatazama katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukataza. Asema katika maana wa fi hadhihi al-aya dalilu, katika aya hii tunaona ushahidi kwamba tahrimu nadhar ila ghairi man yahilu nadhar ilayhi, tumeharamishiwa kutazama yule ambaye si haki kwetu kumtazama, au kukitazama kile ambacho wewe kinachokuwa kwako si haki wewe kukitazama. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yasema yaghuddu absarahum, Wainamishe macho yao, yani min shahawatihim, kwa maana wayazuilie macho yao katika matamanio. Mimma yakrahu Allah, katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyachukia. Wa akhraja Abu Daud wa Tirmidhi wal Baihaqi fi sunanihi an Buraida qala, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma za Allah ziwe juu yake na amani, la tatba'u nadhra nadhra fa inna al-ula laka wa laysat laka al-ukhra. Asema mtu asifuatishe kutazama. Umetazama mara ya kwanza, usifuatishe tena kutazama ile mara ya kwanza ile, basi itakuwa ni kwa sababu ya bahati mbaya, lakini mara nyingine ukitazama, basi itakuwa wewe umekusudia na utapata madhambi kwa kutazama huko. Wako watu leo, yuko bwana mmoja anawaambia wenziwe, jamani, msitazame, lakini yeye mwenyewe anatazama. Wakamuuliza vipi? Anasema wallahi natazama namna gani umma unavyoangamia, yani namna wanavyopita wale kina mama na kadhalika. Anawazuilia wenzie wasitazame, lakini yeye baadaye akatazama. Anamuuliza vipi? Anasema wallahi nataka nitazame namna gani umma wa Nabii Muhammad unavyoweza kuangamia na kadhalika. Ndugu zangu wapendwa, wa fi Muslim wa Abi Daudi wa Tirmidhi wa Nasai an Jurair al-Bajli qala sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nadrati al-faj'a, asema nilimuuliza Mtume kunako kutazama kwa ghafla. Fa amarani an asrif, Mtume akaniamrisha niache, kwa maana niondoke nisitazame tena. Kwa hiyo utaona hapa wako watu walikuwepo kina mzee Small, mpaka walikuwa wakitazama namna ya miondoko ya baadhi ya kina mama, wakawa wakitoa idadi 50, 50, 100, 50, 50, 100. Yani anakwenda mtu anatazama, alikuwa anakwenda nyuma anarejea mbele, mpaka anakuta anaanguka mtu, namna ya mtazamo ambao umekatazwa.